Wakaja watu yule marehemu wakamwambia, umeua baba yetu, tutakupa Sayyidina Umar al-Khattab. Waka kwa Umari, anamwambia Umari, anawauliza mnamkamata mtu hivi? Akawakamwambia Umar, baba yetu kwa jina. Umar anamuuliza wenyewe wanasema ni akasema yeye. Akamwambia basi alqisas alqisas, lazima na wewe uuawe, lazima na wewe uuawe. Akasema ndiyo, lazima ni uawe, acha ni uawe Umar Khattab. Akawakusanya watu, lakini kabla ya kuchukua kiswasi yule bwana anamwambia Umar al-Khattab, nisamee, niue kesho, nende nyumbani, mimi hunijui na kidogo, nikaage mke wangu, nikaage familia na amana za watu, nirudi mengineyo, nije sasa uchukue kiswasi. Umar zama akamwambia ukitaka hautorudi. Amana gani? Garanti gani ambayo wewe tutarudi? Akawa watoto wa marehemu wakasema hapana, achukuliwe kiswasu leo. Akaomba Umar niache. Umar akasema nani atabakia badala yako? Ndugu zangu, wasikilize wacha Mungu. Yuko sahaba mmoja anaitwa Aba Dharr al-Ghifari, amekaa pembeni anamtaja Allah tabaraka taala. Sahaba aliyemuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu, akamwambia Allah, nijalie kuumwa kila siku, kisha unipe maskini maisha yote, kisha nijalie kupenda kufa kila siku. Dua zake tatu kelewa. Sahaba amekaa, Waislamu, Aba Dharr, dua iomba Mtume akaguna, inua kidole anambia ya Umaru, khalifa wa Waislamu, huyu mtu mimi simjui na wewe haumjui, lakini muache aende, kama hakuja utaninyonga mimi. Allahu akbar, utaninyonga mimi, lakini aende. Umar anamwambia Aba Dharr, akili zako wewe, huyu enda unadhani atarudi? Akamwambia atarudi insha Allah, na kama ni uwe mimi babu, kila mtu yake aliyataka ande mimi kusema hivi. Umar yule bwana kesho la atanyongwa. Saa 9 wamengoja hawamuoni, saa 10 hawamuoni, watu Aba Dharr ana aliyataka mwenyewe. Mbele kuna ucha Mungu. Babu, si wewe. Waislamu juu yake ya kuzama, anatangaza alqisas Dharri, Dharri ananyongwa. Allahu akbar wa alhamdu. Aba Dharri anaamini kunyongwa, lakini yule bwana atakuja, bwana atakuja. Sema Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha yaj'al lakum furqanan, enyi mlioamini, kama mtakuwa wacha Mungu sana, kuna nyie Mungu atakuwa anawaonesha. Kuna mambo utaoneshwa na Mungu, ni shari, ni heri, vya kesho, vya leo, vya jioni, anakuonesha vingi, na afu watu waogopa. Sharti kuwa mcha Mungu pale, laalla tattaqun, tukie kuwa Mungu amuweka habari hukumu yewe, wanaona kwamba mtu kamechoka ana wako wanalia, watu wanalia, wana alivyochoka analia, na wao wanalia. Ummatu Muhammad wote waanguka, anasema nimekuja, anamwambia Badhar nisamee, Omar nisamee. Kazi zilikuwa nyingi, kuagana na watu kwenda kufa, wanalia, anasema wende buriani, unakwenda kufa. Analia, anamwambia sijaona mtu kama huyu. Baba, nini hukukimbia ukapotea? Akamwambia ya Umar, ya Umar, kwenye ardhi yake Mwenyezi Mungu wapi kumfichama asioni ya Umar. Nimekuja pafichamia ni hapa hapa, ndio fasi ya kufichamia. Wapi kwenye ardhi ningekwenda nifichamia. Hawa ni wacha Mungu, ulaika humul mu'minuna haqa. Allah amewaita Mungu wa ukweli, walisema na Mungu wakajibiwa. La'allakum tattaqun. Hawajui dhambi walimaliza. Waislamu wana dhambi. Daraja tatu: Muislamu mwaminifu, mcha Mungu. Waislamu, Muislamu yuko twa bazi, mwizi, anaswali dhuhuri la aswali. Sasa hatuswali hapa toka sasa tazo. Sali wewe mumshazo. Shungi mini kesho jazi mwizi kashenete kawata nywe. Sasa ningeacha aje na Muislamu. Muislamu ifu anacho niibe nisiibe, niibe nisiibe, Mungu ananiona acha nisiibe. Huku anarudishwa tena, iba ni chance, anarudi ibe. Mungu ananiona, auzubillahi minashaitani rajim, siibe. Tena uibe. Huyu ni muaminifu, anafanya dhambi kwa kuchoka, anaitwa muaminifu, ndio tumeitwa enyi. Ama mcha Mungu hajui dhambi wala shida la dhambi, amemaliza, hakuna hiyo suala dhambi, dhambi aliishamaliza. Na Allah akasema tanazzalu alaihimul malaika, ndio ishi na malaika waambia Mungu, Mungu naambia na Mungu anamjibu. Alikataa mtu Mungu akamwambia Allah, haiwezekani, boti limezama, ana boti lake linapeleka biashara bahari. Sasa leo wamekuja watumishi wameroana, wanaingia wanamwambia limezama bosi, limezama na limezama, ndo tumenusurika, au tuoni aje? Hayo mnasema kweli? Allah ilimezama, limezama. Mungu Waislamu na hawa Allah anawanusurisha bila taabu. Anambeba mtu jana, ananieleza shekhe, kweli unasema liko meli limezama baharini. Baada ya kuzama wakufa watu wale wanaotumika 16 takriban, lakini mmoja amekaa juu ya maji siku tatu, yuko juu ya maji. Mungu alimvua nguo zote, yuko uchi juu ya kitu kidogo tu, nyoka wanamruka, yuko anaita Allah Allah, nyoka wanamruka. Nusra ya kwanza iliyopita baada ya kumuumba, nusra ya kwanza kuna mroaji kwenye kamtumbu akaja, aliposogea pale akamuuliza, we binadamu au jini? Akasema mimi mtu, nisaidie bwana. Akasogea na kamtumbu, akamwambia sikia nikwambie, sisi tulikuwa tatu mwaka kamtumbu wawili wamekufa, mimi ndo nimenusurika. Ukienda aka kamtumbu tunakufa. Hey. Sasa acha nikupe nguo, nguo vai, kaa hapo. Kama tutaonia mbinguni sana, kama utafia hapo basi nitawaambia watu ondoka Waislamu. Allahu analia mtu anamwita Allah. Mungu anapitisha meli kwa mbali, analalamika. Watu wanasema nani yule? Hao ni mvuvi, hao ni hawa waasaya wa baharini, tusisogei tukavamiwa. Lakini mwingine anasema hapana, akayataja majina watu wanaotumika baharini fulani, kumbe wamo boti lile. Sogea, likasogea, kumtizama ni yeye, ndiyo nusra ya Allah. Allah yupo. Mcha anakataa, anawaambia watumishi hapana, langu halikuzama, boti langu halikuzama. Yeye wakamwambia lilizama, akamwambia kaa, ingia ndani. Akakokota dossier hapa, akafunua karatasi ya mwanzo, anatizama 2010 zaka nilitoa, sadaka nilitoa, Waislamu walifuturu mfuko wangu, deni sina, nini na nini nilitoa, wakfu nilifanya 2000 na tayari mwaka 2014 ni kweli zaka ilitoka, 2015 sadaka, zaka, fitri, vyote vilitoka, maskini nilimpa. Allah akamwita, akamwambia Allah, na kuitike, kuna dossier yako hapa. Allah, kuna dossier yako hapa. Wewe ulitamka kama tukitoa sadaka, wakfu, iftari, zakatul fitri na nini, maisha yetu utayalinda, tutakuwa salama. Allah haunidai tena, kuhakikishia haunidai. Sasa kama haunidai, nirudishie vyangu, nirudishie vyangu Allah, nirudishie. Wewe sio dhalimu, wewe sio dhalimu, na vipo Allah anamwambia Mwenyezi Mungu anamdai, thumma istamu, Na msimamo utaona raha. Alinama kidogo, anasikia nafsi inamwambia mama, nenda baharini ukayashuhudie. Akawaambia wale watu, twende mkanioneshe. Wanafika baharini, wanaikuta meli juu na mali zote. Tuishi na Mwenyezi Mungu nyie, la'allakum, la'allakum, ili tufikie kuwa Mungu wanaoridhiwa na Allah. Mke vimepanda, kama huleti leo basi nipe talaka, nipe talaka kama huleti leo. Anamwambia mke wangu, mbona unafika mbali? Siyawezi haya maisha, siyawezi haya maisha ya wanaume wa insha Allah, siyawezi haya maisha ya wanaume fi sabili. Mume anatoka akimtaja Allah, bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahu akbar. Anaelekea tafuta riziki, linazama hakupata. Narudi nyumbani jioni, mke shavu juu ya jicho, kamuanika mme, kamuanua, kamuanika, kamuanua, mume kalala tabani. Usubuhi mama kafunga mzigo na kumwambia, mimi na wewe sasa mme wangu dunia wala akhira, kwenda si ya maisha ya umaskini. Mume anamweleza mke wake, anamwambia tume ala alhayy la yamut, leo ndoka mume mke wangu, kwa mizigo kama sikuleta basi uje, lakini ajiri niliyemtumikia Allah alimwabudu akamsujudia akampa, basi naamini leo atanilipa kazi niliyofanya jana. Anatoka baba wa nyumba, mama hasira imejaa, anamwambia nenda, nenda, usiniambie jioni, hapa ni kunielekeza kitachokuwa riziki, la hakuna na wewe. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Anaondoka baba, anakwenda. Waislamu, laasiri imesaliwa, hajajua ni atamkatia hata kuni apewe kitu. Machozi yamtoka. Allah ana makubwa, Allah ana makubwa. Akikamua wewe kukunyima hiyo jeuri utajuta, utajuta. Allah ana makubwa, Allah ana makubwa. Akiamua kuingiza uoga kwenye roho yako, nchi hii utaiona chungu, utaiona chungu, haulali, utatimka ardhi uione haifai. Allah ana makubwa, Allah ana makubwa. Akiamua udhalilike, utadhalilika. Allah tabaraka wa taala yuizzu man yasha wa yudhillu man yasha, yeye ndo anamtukuza taka, anamdhalilisha anayemtaka. Biya mulku, kwenye mkono wake ndio kuna utawala, ufalme ni Allah tabaraka wa taala. Baba tisa anakaa analisubiri jua lizame, anamuita Allah, ya Razzaq urzuquni, ya Razzaq urzuquni, ya Razzaq urzuquni. Na hata ukiwa sokoni ukifungua biashara, acha kwanza kukaribisha wateja, zungumza kwanza na tajiri, ya Razzaq urzuquni, ya Razzaq urzuquni, mwenye kuruzuku nipe riziki leo, nipe riziki leo. Sio babu leo niingia na nyota nzuri, kufunua tu hivi Warundi imani wakaja, mwenzangu na vimba atapasuka. Bwana aliyemnyima ndio anakupa leo wewe. Mwite Allah, ya Razzaq urzuq. Lainika Muislam, lainika uone utamu wa ucha Mungu, uwaone wacha Mungu. Lainika, lainika. Mzee aliyekufa miaka iliyokwisha na ikaa naye ananieleza mikidari ya ucha Mungu wake. Kipofu anatembea na fimbo na haiwezi kuinua fimbo na mguu, ila maisha yake alisema subhanallah wa bihamdi. Hakuinua mguu mwingine, ila alisema subhanallah wa bihamdi. Na mauti yake ilitokea kwa ajali ya gari. Anachelewa kuivuka Kaburimbo sababu hawezi kuinua mguu, inabidi gari ngoje, ye lazima avuke kwa subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Ndio raha yake ya ucha Mungu, miongoni mwa wale aliotaja mwafasi wa Mtume Muhammad. Ndio hapa niko bwana fulani, karibu.
Akiwa na miguu miwili ya mbuzi alasri, ana mfuko mdogo wa unga, ana geleni la mafuta, ana furushi ndogo lina pesa za zamani. Anamuuliza ni kwa fulani? Ndiyo. Kapokea mama kwa raha, kapokea mama kwa shangwe, kachukua mzigo, kaanza kutayarisha. Mcha Mungu yule mjumbe anaondoka, anamwambia nakwenda, nimemaliza. Anamwambia jina lako nani? Akamwambia mume wako analijua, kwani yeye ndiyo amenituma kuleta mzigo hapa. Subhanal Maliki al-Quddus. Mungu ana askari wake, acheni kutetereka. Mungu ana viumbe na hawezi, wallahi wallahi wallahi, anakataa Mungu anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Wacha Mungu msihuziniki wala msifedheheki, waacheni wavimbe, waibe, waharibu, wasukuma, waacheni. Allah anasema ala inna awliya Allah la khawfun alaihim, hakika mawali wa Mungu hawana oga wala hawatahuzunika. Wao Mungu yuko na wao, kwa sababu alisema nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mi Mungu ndo mpenzi wenu duniani na mi Mungu ndo mpenzi wenu akhera. Akatangaza Mtume akasema man ada li waliya faqad adhantuhu bil harbi, mwenyewe atanichokozea mcha Mungu basi mimi ndio ninajiruhusu kufanya vita na yeye. Waislamu, haya ni madaraja kama tutafikia la'allakum tattaqun, pale alipopakusudia Mwenyezi Mungu. Ndio mguu mmoja uko mbele, mmoja uko umeisha ingia, mwingine uko nyuma. Ndio unajiuliza niingie au nirudi nyuma, niingie au nirudi nyuma. Tuwe wacha Mungu, ummatu Muhammadi. Ucha Mungu unahitajika ili Allah tuone. Mama akafurahi, akaanza kushughulikia jiko, akaandaa chakula. Baba kachoka, jua linazama, hana kitu. Anamwambia Allah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, Mungu nimemaliza, nimemaliza, ndoa yangu inakwenda kufa, na we unajua kwa nini inakufa na sina chochote. Mke wangu leo halali kwangu na anakwenda kwa kuwa ndio ahadi, ndugu zangu. Lakini kuokopa matusi, alichukua kileso akaweka mchanga kidogo akafunga, akasema nisianikwi ningali nje, labda nipokelewe kwanza, karibu karibu niingie ndani, labda pengine kifuko kidogo hichi kikasaidia, nikapokelewa, tukaingia barazani, yakafunguliwa, ndio nikauliza ehe, mwekuwa na beni ya mchanga siku hizi? Ndo nitakuwa na jibu la kujibu. Nianikiwe ndani, nisianikwe nje. Akaweka mchanga, anakuja. Hapana mchezo kina mama. Kuna kina mama hapana mchezo, niliwaambia. Kutana na mmoja ndugu yangu Rwanda, akanambia shekhe, hapana mchezo, nimeamua kumfungulia mama ntilie kwa mdomo wake kuwa mrefu, aje amechoka jioni afike analala, nipumzike mimi dhidi ya vitimbi vya mdomo wa mke wangu. Waislam, hapana mchezo, hapana mchezo. Mmoja akanambia shekhe, nimefika mwisho, hata nikiona mbambula aidha kura au makaa ya moto pale, mbambula inataka kuteremka imuunguze, yuko hapa, nitasema Mungu unaikawiza, ingemuondoa kwa sababu nimefika mwisho. Sawa na vitimbi, kuna nyumba inachosha. Baba anakawia darasani, mbona uko hapo? Eti nitakwenda tu, nitakwenda, hakuna tabu. 4 5, maana aingie vimetulia ili akalale. Waislamu ni balaa kwa jicho langu, Mungu shahidi. Tungali kameo ingali inafanya kazi. Nauliza sana, toka wapi size 8? Tungali vijana, tuko vijana 8, tumekaa barabarani, anakuja mtu, mke wa mtu, tunatazama, anaugonga mlango, fungula imbwa. Nani alikwambia ufunge saa hizi? Baba yuko ndani, ananikuna jamaa yangu, anasema shehe, sasa utaona, utaona gisi atatoka. Anatoka mwanaume, anapiga magoti, anabembeleza, anafungua. Yeye ndio yuko na watoto ndani. Limama unalitizama, unasema hawa kwa kweli Mungu atawachoma ndani ya jahannam. Ziko nyumba. Ndio baba akaingia, akaja na mchanga wake. Alipogonga anasikiliza rehe kwanza, kufika nyuma ya nyumba anasikia rehe nyingine nzuri. Kwangu nimesahau, lakini kwangu hodi hodi, karibu. Nyumba ikiwa nzuri, nyumba ikiwa na riziki, karibu ni nyingi sana, karibu ni nyingi. Sikiliza nikwambie, sikiliza mme wangu, sikiliza, amekuja mjumbe wako, kaleta nyama mbili, kaleta unga. Mme anaitika itika.
Nikiitika hivi namkumbuka baba mmoja Muhindi aliyemwambia mwenzio Muhindi, akamwambia kule unakwenda Tanzania, Burundi na kwingineko, ukielewa we haujui Kiswahili, Kiswahili chako kinaumwa, lakini ukiwa unamueleza mtu ukiona ameelewa utamsikia anaitika itika kama ng'ombe. Uelewe ameelewa. Umeelewa we Muhindi? Naelewa. Muhindi kila akisema mtu anaitika Kumbe ameelewa Abu Bakri. Hii ndiyo kisa ya wacha Mungu aliyoikusudia Rabbul Izza wal Jalal. Mwanaume amekaa na guna, ndiyo mke wangu, akaleta na mafuta, akusahau na pesa hizi, haya zihesabu, lakini anawaza hivi vimetoka wapi? Wanaume wana hekima zao, nisijitaji haraka, acha nikae. Mama anafikiria, anasema nimekuona mume wangu na kitu kule nyuma ya mlango, acha nitizame kwanza. Akaenda akakileta. Mke akasema, mume anasema ya Rabbi, ule mchanga kufunua hivi unga mweupe. Takbir! Hawa ni wacha Mungu, hawa ni wacha Mungu. Mfalme kapotea ndani ya pori, mcha Mungu anampa ndaro mfalme. Usubuhi mfalme anamwambia mcha Mungu, utanijia Alhamisi nikupe zawadi. Alhamisi mke anamwambia mme wake nenda. Mcha Mungu anatoka, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Alivyoelekea mpaka mjini, anauliza namtafuta mfalme. Watu wanamtizama kachakarika, wewe umtafute mfalme? Ndio, nina ahadi naye. Nenda masjidi ya mfalme. Anamkuta mfalme yuko anainua dua, anasema Allah nipe na unipe chenye nitampa mgeni leo. Mcha Mungu akasema kumbe ujamaa anamuomba Mungu cha kunipa, wala singoje amalize dua na kwenda, na mimi nitamuomba Mungu, na mimi nitamuomba Mungu, sitaki chake tena. Bila kumuaga, bila kuonana, akaondoka. Anamwambia ya Razzaqu rzuquni, ewe mwenye kuruzuku na mimi nipe, ewe mwenye kuruzuku na mimi nipe. Akaenda porini, katika njia akaukuta mti, alipousogelea akavua kiato chake, aondoe matope, apige chini, anasikia kitu kinalia, akafukua hivi, kuna sanduku. Alivyoifunua akakuta dhahabu. Dhahabu, akasema Mungu umenipa. Akafunga, akanyanyua, anapiga paa. Mungu anampa ujumbe, anamwambia ye mwenyewe anahisi labda ni amana ya mtu aliweka hapa, lazima nirudishe. Akageuza, akarudisha, akafunika. Unasemaje? Unasemaje? Kwanza utapigwa. Akaelekea nyumbani, mke anamkaribisha karibu, kisha anamuuliza una watumishi wamebeba mzigo? Akasema hapana, nimemkuta mfalme anaomba nikakataa nisimngoje. Mke wangu tutamuomba Allah ataleta. Alafu kwenye ule mti fulani nimekuta dhahabu nikazirudisha. Mke, he? Mimi ndo sina mme. Kifa nungu kama ni kifa kunungu hichi. Sijui kimeumbwa wapi ya Rabbi. Ya Mungu, hichi sio kibwana. Vijana wanapita, mama kuna nini? Ameacha dhahabu huyu mzee kwenye ule mti. Jua limezama, wamechambana baba na mama. Vijana waliosikia habari wamekwenda kwa ule mti, wakaufunua, kufunua, wakalikuta sanduku linajaa dhahabu. Sanduku linajaa dhahabu, wakanyanyua na furaha. Nama inafanya ni ile machensi, ile machensi wamepata na furaha. Wakaleta sanduku mpaka nyumbani. Wameona dhahabu, kufikisha nyumbani, kufunua mende. Mende, mende, funika, wakafunika. He? Mende kweli dhahabu, funua tena. Kufunua mende, funika, funika. Bana, mende nini? Funua tena. Mende, funika. Bana, ule mzee anapoweza kuwa ni machawi yake haya. Labda tumeokota machawi kule, tuone dhahabu hapa mende. Haiwezekani, tutakufa mwenzangu. Acha tumpelekee ule mzee na tumuoneshe sisi ni watoto wa mjini. Walinyanyua sanduku, mzee amelala na mke wake ndani ya kakitanda kao usiku, kadirisha wamekaelewa, walipiga tu pa, kakaanguka. Mzee akamfumbata mke wake, tunakufa, tumeterwa leo.
Wakachukua mende wanarusha, bina warukia vimende wanarusha, wakakaa wakasubiri mpaka bukuche kutizama, chumba kimejaa dhahabu. Yupo Mungu, yupo Mungu, la'allakum, ili tufikie kuwa wacha Mungu, mguu mmoja uko mbele, mwingine uko nyuma. Ndo unajiuliza niingize yote miwili au nirudie nyuma? Ndo hali unayo, nirudishe yote miwili au nirudie nyuma? Ndio hali unayo. Waislamu, Ramadhani inaondoka, ayyama ma'dudat, ni siku zinahesabiliwa. Wallahi hatutoidiriki Ramadhani nyingine tunaenea. Acha majivuno. Umeisha wafuturisha wangapi? Umesali kiasi gani? Umesoma Qurani kiasi gani? Nongo ungali hauelewani na yule mpaka leo hujamsamehe. Ndugu yangu, hatuifungi Ramadhani kuna hayo. Buriani Ramadhani, buriani Ramadhani. Kwa wacha Mungu ni raha na furaha akhera. Kuipata Ramadhani tena ni kujaliwa na Muumba Rabbul Izza wal Jalal. Mungu amemaliza. Mungu amemaliza kufikisha ujumbe wake. Imebaki ni hukumu yake Mwenyezi Mungu. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Baadhi yenu mwende peponi na baadhi yenu mwende motoni. Umekwisha zika wangapi na wangapi hauwaoni tena duniani? Unaitaka nini dunia? Tuliza nafsi yako, uishi na Mwenyezi Mungu, uone utamu wa kuishi na Allah tabaraka wa taala. Na washukuruni kina mama, na washukuruni Waislamu kokote kwa ujumbe huyu ambao leo umetoka min ajili ya lengo la alakum tattaqun. Visa ni vingi sana juu ya ucha Mungu tulivyovikusanya, ambavyo hatujakusanya, vya kuwaona wacha Mungu wa Allah tabaraka wa taala. Walitetewa hata na watoto wachanga. Juraiju anatuhumiwa uzinifu, mtoto anazaliwa angali analia ili Juraiji apigwe mawe. Mtoto amezaliwa leo,